Kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Singida. Siku moja niliongea, wewe na mkuu wa mkoa ni mapacha, kila unakoenda na mkuu wa mkoa upo naye. Hili ni jambo la muhimu sana, na niwaambie watu wa Manyoni na watu wa Singida, tunahitaji uongozi wa namna hii, tunahitaji teamwork. Mkuu wa mkoa ukiona anaambatana na mwenyekiti wa mkoa, ujue hiyo timu imekamilika. Singida oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Manyoni ni salamu, hususan jimbo la Manyoni Mashariki ambako Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka historia kubwa sana, wewe ni shahidi, haijawahi kutokea. Pale Manyoni mjini pale tulikuwa na hospitali ya wilaya ilikuwa imeoza. Leo hii ukifika pale, ile mochwale yetu ile kwanza, ukipelekwa pale utatamani usizikwe siku hiyo hiyo. Tumejengewa mochwale ya kisasa, wodi za kina mama za kisasa, majengo ya kisasa. Mama Samia oye! Lakini haitoshi Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Manyoni tulikuwa na shule za msingi zimechoka. Kulikuwa na shule ya msingi Manyoni Kongwe, shule ya Mwembeni Kongwe. Mheshimiwa Rais alitoa fedha, ametoa zaidi ya milioni 200. Tumejenga shule mpya Manyoni, shule ya msingi, lakini sasa hivi tunaenda kuikarabati shule ya msingi Mwembeni, na ametupa fedha tunajenga shule ya National mpya, lakini ametupa fedha zaidi ya milioni 300 tunajenga shule ya Umoja ambayo itakuwa karibu na ya shule ya Tambukareli. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, sisi Manyoni tunafikiria mwaka huu tumpe nini? Upande wa maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, Manyoni mjini kulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Mbali ya kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha, lakini kupitia mradi wa Exim Bank Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 26, mradi wa miji 28 unatekelezwa ambao upo katika mamlaka ya mji mdogo wa Manyoni, kata ya Mhalala, kata ya Mkwese na kata ya Manyoni, na tumeambiwa ifikapo mwaka huu mwezi wa 4 mradi unakamilika. Nani kama Mama Samia? Lakini isitoshe tulikuwa na mradi wa Kitingu Lusilile, mradi uliokaa zaidi ya miaka 15 ulishindikana kukamilika. Nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naingia ule mradi ulikuwa umepewa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni 12 ndani ya miaka 4 na tayari mradi umekamilika. Na wewe ni shahidi, mkuu wa mkoa uliagiza, inatakiwa uje uzinduliwe mwaka huu. Mama Samia oye! Lakini tarafa ya Sanza, tarafa ya Ngongo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na kata ya Sanza ni mbali sana. Mheshimiwa Rais alitoa milioni 500 tumejenga kituo cha afya. Lakini tarafa ya Kilimatinde Mheshimiwa Rais alitoa milioni 500 tumejenga kituo cha afya cha Chibumago. Lakini tunajenga kituo cha afya pale Makulu. Hayo yote ni mafanikio makubwa. Mwisho niwaombe sasa watu wa Manyoni, niwaombe watu wa Itigi, niwaombe wa Tanzania. Mambo makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 4 tunahitaji kumlipa mwaka huu. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimeshampitisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wetu, lakini kimempitisha Dr. Nchimbi ndio makamu wa rais. Niwaombe watu wa Manyoni tuongoze kwenye kula za kishindo za kumpigia rais wetu ili tumuonyeshe kwamba yale aliyoyafanya tunayathamini sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.